Imesema kuwa inatambua mchango mkubwa wa sekta binafsi katika kukuza uchumi wa nchi na kuahidi kuendelea kuimarisha ushirikiano na sekta hiyo ili kuharakisha maendeleo ya wananchi kupitia sekta ya viwanda na biashara. Tupate taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Philip Mpango alipokutana na kufanya mazungumzo na mwakilishi mkazi wa Shirika la Fedha la Kimataifa IMF Bwana Baswar Mukhopadhyay makao makuu ya wizara hiyo jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa uchumi wa nchi unategemea sana sekta binafsi yenye nguvu na yenye utulivu ambayo itachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya nchi kwa njia ya uwekezaji na ulipaji kodi. Kwa upande wake, mwakilishi mkazi wa Shirika la Fedha la Kimataifa IMF Bwana Baswar amesema shirika lake limeridhika na kiwango kikubwa cha ukuaji wa uchumi wa Tanzania miongoni mwa nchi za Afrika na kwamba wanatarajia kuona uchumi huo ukiendelea kukua zaidi kwa ushirikiano wa sekta binafsi. Ametaja sifa za ukuaji huo kuwa ni pamoja na kuimarishwa kwa ukusanyaji wa kodi, udhibiti wa mfumuko wa bei na thamani ya shilingi, uwajibikaji na mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi na utekelezaji mzuri wa bajeti ya serikali. Hivi karibuni bodi ya wakurugenzi ya IMF ilitoa taarifa yake ya mapitio ya mwenendo wa uchumi wa Tanzania na kueleza kuridhika kwake na uimara wa uchumi huo baada ya kutoyumba katika nusu ya kwanza ya mwaka 2016 na kueleza kuwa utaendelea kukua kwa wastani wa asilimia 7 kama ilivyopangwa. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.